Dodoma jambo la busara kwa kuamua jambo la kudumu, halmashauri kuu ya taifa ipongezwe. Makao makuu kuhamia Dodoma, kuhamisha makao ni kuhamisha watu wala sio majengo. Kutokana na uamuzi huo, madhumuni na matokeo yake ni kuharakisha maendeleo ya nchi nzima. Mikoani twaushangilia uamuzi, kwani ni faida yetu kwa siku zijazo. Makao makuu kuhamia
Naitwa Salum Kibanda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga. Tupo leo hapa kwenye tawi la Michungwani kwenye mji wa marehemu diwani wetu Harubu Mdoe, na hapa tulipokuja tumekuja kuzuru kaburi lake kwa sababu huyu bwana alikisaidia sana chama. Alikuwa ni mfadhili mkubwa sana wa chama na mpaka sasa hivi bado anakisaidia chama kwa kupitia familia yake. Hasa baada ya kuja kufanya mkutano kwenye nyumbani kwake, tumeona sio busara kuja tuhani kaburi lake, lakini pia tumshike mkono wa pole shemeji yetu ambaye ni mama yake, mke wa marehemu Harubu Mdoe. Asante.
Pole sana mama.
Asante sana.
Mimi ni mwanahabari wa CCM wilaya ya Ubungo.
Ndio, ndio.
Kwa niaba ya chama nakupa pole.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana. Na nashukuru mlitupa sapota kubwa sana kipindi tulivyokuwa na matatizo na hata mzee alivyofariki tumekuwa pamoja bega kwa bega. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki.
Asante. Msemaji wa chama,
Naam.
hongera sana kwa kubuni jambo zuri kama hili.
Nakushukuru sana. Mambo haya kimsingi yameasisiwa toka zama hizo, na sisi kama vijana tunarithi, tumerithishwa, ni urithi mkubwa kutoka kwenye chama chetu kikongwe, Chama cha Mapinduzi. Wewe unafahamu ya kwamba mara kadhaa ama mara nyingi watu wanaenda kuzuru makaburi ya viongozi wetu waasisi wakubwa, kaburi ya Mwalimu Nyerere, kaburi la Sheikh wetu Abed Karume. Lakini sisi tumeona umuhimu wa kiongozi wetu, alikuwa diwani wa kata hii ya Saranga, lakini kada mtiifu wa hichi chama. Leo hii bado tunaishi na hisia zake, tunaishi tukiwa tunamkumbuka, na yeye na familia yake bado wanakijali Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tumepata bahati ya kukaribishwa kwake hapa na kufanya mkutano huu mkubwa wa tawi la Michungwani kwamba unafanyika nyumbani kwa marehemu Mzee Mdoe aliyokuwa diwani wetu. Imetupendeza sana tuje kuzuru kwa maana ya kumsalimia. Kiroho tuko naye, kimwili tuko naye, lakini inawezekana kiroho ikawa tuko naye. Asante.
serikali